Hello guys, how are you? Hope you too, you are doing great. Today I want us to learn how to make pizza, yani homemade pizza, homemade pizza. Na it's a very simple thing to do. Unapika tu na gasi yako pale hivyo. Sasa nataka wacha tuanze, usitoke hapo, keep watching, see from step 1 mpaka ya mwisho. Okay guys, loves you. Wait, stay there, hold on there, don't go anywhere. Aha, first of all unatafuta kibakuli kyako kama hiki, ndio hikyo. Unachukua mayai mbili, you take 2 eggs, unaweka haya, alafu unachukua sukari yako, your sugar, na grasi yako unaweka, yes, grass quarter ndio hii, ama hata moja, ita depend na unapika pizza inatoshanaje. After that unaweka unga, unaweka unga glass mbili, lakini ina depend na ni pizza aina gani unataka. Sasa hii yangu inaweza toa pizza 6, inaweza toa 2, 3, ita depend kama ni kubwa kubwa. Yeah. Glass mbili. Kisha unaweka your baking powder kijiko moja. Ndio hata unaweka, nimetumia kale kadogo, unafaa kuweka ile kubwa. Unaweka hiyo baking powder na enough, alafu unaweka vanilla. Hii vanilla inakuwaga poa juu inapigaga ile harufu ya mayai, kuona watu hawatakai kusikia ile harufu ya mayai. Unaweka pia half spoon, na usisahau kuweka kachumvi kidogo. Unaweka pia kachumvi kiasi. Yeah, like that. Alafu ya mwisho unaweka maziwa ya poda, milk powder ama maziwa hii ingine yeyote. Ndio hiyo, vijiko 2 ama 3. Nimekuambia pizza unapika, mimi nakupatia tu ingredients, yani recipe, na unajua unapika pizza inatoshanaje, ndio ma ujue. Alafu unaweka mafuta salad yako unaweka like that. Can see tunaenda step by step. Kisha utaweka maji yako glass moja. Unaweka maji glass moja ama 2, 3, ita depend na unga yako venye, ama utaenda kama unaongezea kulingana na venye itakuwa liquid. Guys, turudie, tumeweka nini na nini? Tumeweka mayai 2, tukaweka sukari glass nusu, mafuta glass nusu, alafu tukaweka baking powder kijiko moja, alafu tukaweka kachumvi kidogo, vanilla kidogo, sasa na maziwa milk powder vijiko 3. Okay? Sasa unapeleka kwa mashini yako, una Blender. Okay guys, I'll be back. Keep watching, don't go. Okay guys, unga yangu iko sawa sasa. Nimeifunikia, nataka unaifunikia for 10 minutes or 5 minutes. After ikishakuwa ready, ndio inapata ile, yani inajipika kidogo. Sasa tu kama ya chapo. So nimeifunikia hapa, iko sasa hapa ni kama ile tu ya chapo, as you can see it ndani tu hivyo. Sasa ikiwa hapo hivyo, ikiiva mdogo mdogo, unatengeneza sauce pia. Unatengeneza sauce layer ya kuweka juu ya pizza. Kenya unatengeneza hiyo layer ya kuweka juu ni tomato zako. You can see my tomatoes here. Unachukua unaziweka kwa blender na kitunguu. Okay? Alafu una make sure umeweka kind of tomato paste. Unaongezea tomato paste ndio itoe ile la rangi nyekundu. So guys, don't go, keep there, keep watching. Nataka tujifunze pia sisi tunapikia watoto wetu pizza manze nyumbani, si ndio? Si kusema tu ati tu pizza zinauzagwa pale hivyo nini Kenchic. Ati oh baby, I want some pizza. Aya, anakuambia ati pizza is so expensive baby. No. It's actually something you can make in your home. Ukishaweka tomato paste na nyanya zako na kitunguu, unaweka spices zako zenye unataka kuweka, any spices. Spices yote tu yenye tuko nayo. Una mix up hapo na kachumvi kako. Alafu sasa una blend. Tumaji kidogo, si unajua tu blender haiwezi songa vitu zikiwa dry. So I have to add some water. Don't go anywhere. Stay there, keep watching, don't move. Ati leo tunakula pizza, leo tunakula pizza, leo tunakula pizza. Unajua tu kale tu ka feeling ka watoi wakisikia unawapikia kitu iko different, kitu yenye wakulage wanasema leo tunakula pizza, leo tunakula pizza. Kujeni kwetu mama anajua kupika pizza. Yep, tuko done na sosi yetu iko. Ukisha blend vitu zako, unachukua unaenda unaweka kwa moto. Let's go. Unaweka mafuta kwa sufuria, alafu unamwagilia ile paste yako. Unaona inakaa reddish. Can you see it? It is reddish, reddish. Then on the fire. Una on the fire. Oh my God. Kamera yetu inapotea, itaki tuchukue, itaki tujue kupika pizza jameni. Ha? Nataka kutuletea majarao. Sasa nimeweka hivyo, nimewekelea nini yetu.
This is our sauce. Make sure you put small fire. Kiasi tu. Yes.
I have chicken outside.
No. Yes, half.
Where?
In the fridge. Down.
Yeah, in the fridge. I make same Ramadan. I put chicken with pizza. Okay.
Ukishafanya hivyo unachukua green olive. Can you see? Green olive. Unachukua hivyo, unaweka pale hivyo kijiko moja ama hata mbili. Yaani ina depend. Unaweza make mingi juu hii si ati itaharibika, pia itabaki unaweza iweka kwa fridge. Yeah, sasa tuko done na hiyo section. After that unatengeneza kitu inaitwa, tuache nini yetu iive pale hivyo mdogole sauce yetu. Hata ni cabbage, I have to put some cabbage. Yep. Iko done. Sasa nakatakata. No.
You make video?
Yes.
Everything video, huh, Stella?
Yes.
Okay. Good one.
Sorry guys, unatengeneza kitu inaitwa green pepper, yani hoho yako unakatakata. Hii inakuwaga decoration pale hivyo juu ya pizza. Unakatakata kiasi tudogo tudogo tu. Guys, don't go anywhere. So guys, tumekatakata nini zetu, sasa tuko section ya kupika. Unaekelea your pan yako kwa moto hivi, inakuwa hot kidogo, kisha unamwagilia unga yako ya pizza. Okay. Yep, alafu una make sure unafunika tena unga ya after ukiweka unafunika tena. Sasa ndio hii pizza yetu hapo, unaicheki, nishaiwekelea kwa moto. Unaimove inaenda edge to edge ya pan, inajaa yani pan tu kama chapo. After that unachukua your sauce unaweka gently up. As you can see, kuna nilikuwa nimeweka green olives, kuna venye zina appear, si unacheki, unamwagilia. Kwanza tutapika hii without chicken, alafu tutapika ingine ya pizza na chicken, pizza with chicken, ya chicken, ya kuku yani. So after umefanya hivyo, unachukua ile green pepper yako, zile ni zile tu hoho, unamiminia juu, as you can see what I'm doing. Yeah. Alafu unachukua black olive unapanga. Okay. As you can see our pizza. So unaona venye ina transform. Kisha unafo cheki, ndio hiyo pizza yetu nimeweka, alafu sasa nitaifunikia for 10 minutes itakuwa ready, ready, ready. Nitaitoa. Okay, I'll be back. Guys, alafu unaweka mozzarella. You can see cheese mozzarella. Una make sure umemiminia juu. Actually nilikuwa hata nimesahau, nafaa kuiweka. So guys, make sure hata wewe utasahau, unaiweka hivi juu. Okay guys, almost kusahau. Hii ni cheese lakini inaitwa mozzarella. Yeah. Ama cheese tu yeyote yenye unaweza weka, bora tu unaweka cheese. Cheese ni nyingi, kuna hii, kuna hiyo ingine inakaa kama slice, unachukua. So I'll be back, wait. And here it's our pizza, you can see it. Ndio pizza. Wow.